Amani iwafate na idumu popote mlipo, wapenzi wote wa soka nchini Tanzania. Ni salamu ambazo zinatumwa kutoka kwenye jiji lililojaliwa mambo mengi ndani yake, na wanaopata bahati ya kucheza mchezo wa kwanza kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba ni Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prisons. Zitokazo vyumbani hivi sasa ni timu zote mbili ambazo zimepata bahati ya kufungua pazia la ligi kuu ya NBC 2024 2025. Lakini kwa Pamba Jiji msimu wao wa Championship 2023-24 ulikuwa mzuri kiasi cha kumaliza nafasi ya pili. Ali Simba ndio mwamuzi ambaye atasimama katikati kuamua mchezo huu kwa Pamba msimu uliopita. Tanzania Prisons wakianza na maingizo mapya kadhaa kwenye kikosi chao, lakini wale waandamizi Salum Mashaka Kimenya, Ezekia Mwashilindi akiwa na wachezaji kadhaa aliotoka nao Tabora United. Karibu sana. Kipenga kilichopulizwa si tu cha kuanzisha mchezo kati ya Pamba Jiji na Tanzania Prisons, isipokuwa ni cha kufungua pazia la ligi kuu ya NBC 2024 2025. Atengwa pasi moja nzuri, Salum Ali Kipemba, John Benakibinge imekula chuma na Kibinge yeye dhidi ya Kimenya, ameongezeka Mayombya, mpira unakwenda nje. John Ben Nakibinge ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamu nini anataka Goran Kopnovic. Kimenya, Mwajanga, goal kick. Oscar Mwajanga alikwisha wini hesabu za walinzi. Samson Mwaituka, Bilal anautoa nje, yuko chini mlinda mlango Yona Amos. Mpira wa kwanza alikwenda kuweka kichwa Meshak Abraham Mwamita. Jaribio la pili Ben John Kibinge anawekwa chini, ni free kick. Nilikwambia kumweka chini huwa ndio njia pekee. Hatimaye Salum Mashaka Kimenya anaonyeshwa kadi ya njano kwa kumchezea ndivyo sivyo mchezo. Salum Kimenya weka cross, Mwajanga anacheza mlinda mlango Yona Amos. Safi ya maana mno anaifanya. Ubora wake hausemwi katika vinywa isipokuwa unadhihirika kwenye kazi anayoifanya uwanjani Yona Amos. Eric Okutu, Kenneth Kunambi lazimisha cross ndani huko. Gongo gongo bado hajaondoka. Unatolewa nje, ni kona. Nurdin Isa Chona, mchezaji mwandamizi kabisa wa Tanzania Prisons. Huu ndio uungwana katika soka. Ile kauli mbiu ya shirikisho la soka TFF ya Play Fair Be Positive. Mashabiki wa Pamba Jiji hao, dufu zikipigwa, matarumbeta yakipulizwa, mavuvuzela yakisikika, yote hii ni furaha. Yeye na watu wawili, Zabona Mayombya anachanja mbuga, bado tenga pasi moja nzuri huko, nafasi nyingine, mwamuzi asema hakuna foul. Pamba Jiji alipiga Meshak Abraham Mwamita, akacheza mlinda mlango Yona Amos, na wakati ambao mpira unarejea tena kwake Meshak Abraham Mwamita akawa kizingiti. Ali Msengi amepita na mpira, watu wamepita na miguu yake, ni foul. Ni wachezaji kutoka maeneo mbalimbali na kanda tofauti tofauti kuonekana katika ligi kuu ya NBC, kiwemo Samuel Antwi Chanongo, Mwaituka tena inawekwa cross, anaicheza Yona Amos, bado ipo katika miguu ya Michael Ismail, inakataliwa. Inakuwa ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Tanzania Prisons. Cross nzuri sana ya Samson Nicodemus Mwaituka, na anaendelea kuifanya kazi nzuri Yona Amos na Kibinge. Na mpira moja ndani huku, unashaka katika mikono miwili, ina mpira unamtoka kabisa, amechezewa foul. Wanaitwa madaktari kuja kumwangalia mlinda mlango CB Bank katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mchezo ambao Yanga walitwaa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa mikwaju ya penalty baada ya sare ya magoli 3-3 katika mchezo ambao Abdul Hamid Suleiman Sopu alifunga hat-trick akiifungia magoli matatu Coastal Union. Anaonyeshwa kadi ya njano, ila kumbukumbu zitamtambua Salom Mashaka Kimenya kuwa mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano katika msimu wa ligi kuu ya NBC 2024-25. Yeye ndio mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano. Na kwa mpira mzuri ndani huku nakataliwa. Chanongo kimeumana. Imewekwa pasi moja nzuri sana kwa Oscar Mwajanga. Oscar weka crossing! Goal kick. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Tanzania Prisons. Dakika 90 za mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC 2024-25 zinamalizika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Full time uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Pamba Jiji FC 0, Tanzania Prisons 0.